Hii ni Limo Media na mimi naitwa Rehema Kavishe. Mtazamaji wangu, nimekuja kukujuza kuhusu yule mwanaume alionekanaga kwenye video yenye maudhui ya kingono na mwanadada Wema Sepetu, ambaye watu wengi sana walikuwa wanauliza kwa nini Wema afikishwe mahakamani au kukamatwa na polisi mwenyewe na huku yule mwanaume kuachwa. Aha, sasa Limo Media tumekusogezea jibu hapa. Ebana, jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam limetujuza kuwa bado linamsaka mwanaume aliyeonekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa na msanii Wema Sepetu katika video iliyokuwa na maudhui ya kingono. Akizungumza Novemba 6, 2018, kaimu kamanda wa kanda hiyo Liberatus Sabas amesema polisi wanaendelea kumsaka mwanaume huyo na wakimpata watamfikisha mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili. Alisema watu wanadhani labda jeshi la polisi limeshaachana na mwanaume huyo, lakini bado ni mtuhumiwa na hivyo akikamatwa anapelekwa mahakamani. Polisi tunaendelea kumtafuta huyo jamaa, hatujakata tamaa, alisema Kamanda Sabas. Mtazamaji wangu, kama unakumbuka mwezi uliopita kupitia mitandao ya kijamii zilisambaa video za mwanadada Wema Sepetu akiwa na mwanaume alidai kuwa ni mume wake mtarajiwa, ambaye aliposti siku hizi za karibuni katika ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kusambaa kwa video hiyo yenye maudhui ya kingono, mwanadada Wema Sepetu aliomba radhi kwa mashabiki wake na Watanzania wote kupitia vyombo vya habari na kudai kuwa amebadilika na hatarudia tena maisha yake ya awali. Lakini pamoja na kauli hiyo haikubadili mtazamo wa sheria za makosa ya mitandao, kwani tuliona Wema Sepetu alikamatwa, ambapo kufuatia kosa hilo Novemba mosi Wema alipandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo alikana mashtaka ya kusambaza video hizo na kuachiwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 na kutakiwa kutochapisha picha wala maneno yanayoashiria maudhui yoyote ya kingono. Hivyo wale waliokuwa wanauliza kuhusu mwanaume aliyeonekana kwenye video ya Wema, kwa nini hakuchukuliwa sheria? Ebana, leo Limo Media tumekujulisha kuwa bado anatafutwa na polisi na atakapopatikana tu basi atafikishwa mahakamani. Mtazamaji wangu, una nafasi ya kucomment chochote hapo chini na mimi nitasoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Jina langu naitwa Rehema Kavishe kutoka hapa hapa Limo Media. Asante.